Tena katika weekend ya kimichezo ambapo leo hii upo nami Philip Cyprian Kamwaga, Hassan Kinga, Faustin pamoja na Juma Jabil kuweza kuletea nini ambacho kipo katika magazeti ambayo yamejitokeza. Na kwa wiki hii basi niseme tu kwamba leo hii ni fainali Champions League kule Uingereza pale katika dimba la Santiago ambapo Liverpool wanacheza na Tottenham Hotspur na kuna mashabiki hapa kama Mr. Kamwaga, yeye ni Mr. Kamwaga hapa ni Mr. Liverpool, nafikiri hata Jabir naye ni Liverpool, ambao wote hawa na watakuwepo huko, lakini pia kuna fainali ya kombe la FA pale Ilulu Lindi, kati ya Azam FC wanacheza na Lipuli kuweza kumtafuta mwakilishi mwingine ambaye atakwenda katika masuala ya kimataifa kwa timu za hapa nyumbani. Pia hongera kwa Esperance, jana wamechukua ubingwa mwingine tena wa Afrika
Mechi ilikuwa na utata zaidi.
baada ya kuifunga Wydad. Kwa hiyo ni mechi ambayo imekamilika hivyo, lakini hayo ndio ambayo yapo leo hii, na ikumbuke kwamba kwa siku ya kesho Jumapili kutakuwa na vitu kadhaa, ni kudodose tu kabla ya kuwapa fursa kuzungumza kwamba kuna playoff ambazo zitachezwa. Kagera Sugar anacheza na Pamba na Geita anacheza na Mwadui.
Na Pamba. Yeah.
Katika playoff ambayo pia tunahitaji timu ambazo zitajiungana na timu nyingine za ligi kuu katika kuweza kufanikisha timu 20 za ligi kuu. Pamoja nami basi kama nilivyosema niko na Jabil. Jabil, leo ni siku ambayo serikali imesema kwamba maplastiki kutumika, mifuko ya plastiki kutumika haitumiki.
Mifuko ya plastiki kuanzia leo tarehe 1. Kwa hiyo ukikamatwa nayo kuna faini au kifungo jela.
Ne. Kuna faini, nimeona kuna faini kibao.
Au kifungo jela. Lakini wahariri wapo kidogo wataizungumza.
Labda unajua hatuwezi kujisema kwamba tupo katika michezo tu tukasahau na mambo mengine. Lakini hili swala la plastiki pia limekuwa likiharibu viumbe hai ambao wako kwenye maji. Kuna picha moja niliona wakawa wanateseka sana.
Lakini hata ukiangalia kwa mfano kwenye kipindi kama hiki cha mvua, ile mifuko inathibitisha kiasi gani inavyoharibu mazingira. Kwa sababu unaikuta yani hata kama maji yatakuwa na kiasi gani, labda kama umejishindilia chini basi unaukuta kama vile mti unakuwa
Wakati tukizungumza na mambo yetu yakiwekwa sawa, hebu tumpe nafasi Hassan wakati mambo yetu yakiwa yanawekwa sawa microphone. Hassan, wewe unaonaje swala la plastiki, mifuko ya plastiki na mifuko ya karatasi?
mifuko ya plastiki.
Kwanza kwa muktadha wa kawaida niseme tuwapongeze sana vyombo vya habari, mnafanya kazi kubwa sana kuelimisha. Hiyo kampeni yenyewe kuanzia mwanzo, jinsi ilivyopigwa marufuku na kujaribu kutoa hizo teknolojia mbadala. Lakini kiukweli kabisa ukiangalia hii mifuko, sijui tuliteleza wapi. Kuna kipindi ilipigwa marufuku mwanzo kabisa,
Kipindi ambapo Shein alikuwa makamu wa rais.
ilivyokuwa inakuja tu ikapigwa marufuku, lakini baadaye sijui kukatokea kitu gani hapa, mambo yakaanza kuwa mengi, mifuko ikaruhusiwa tena, yani ikawaje imejaa. Sasa imekwisha fika sehemu ambayo kwa kweli imeharibu kwa kiasi kikubwa sana eneo la mazingira, kwa sababu hata ukienda kwenye madampo uchafu mwingi unaoonekana ni hiyo mifuko ambayo hata yale magari yenyewe ya taka yanayochakata zile taka hayawezi kuichakata.
Mazingira.
Yakianza kuichakata ile mifuko, unaona inajikunja, linatokea bonge moja, alafu baada ya muda inasambaa tena. Kwa hiyo ni eneo ambalo mimi nafikiri kwanza, pamoja na serikali, sisi kama wananchi wenyewe tuonyeshe kwanza kukerwa na hiyo hali iliyopo, na tuonyeshe kukubali kwenda kwenye mabadiliko. Unaona? Tusianze kubeza kwamba sasa tutafanyia nini. Turudi katika zana zile ambazo tulikuwa tunazitumia zamani katika kubeba bidhaa zetu tunapokuwa sokoni, badala kabla ya kuingia kwa hii mifuko ya plastiki. Maana hii ilikuja tu. Unaona? Kwa hiyo nafikiri ni eneo ambalo sasa na waandishi wa habari tusikimbilie sana pia kueleza masuala ya faini, kwa sababu kama tunawatisha watu, lakini tujikite zaidi katika sasa kuelimisha zaidi na zaidi na zaidi namna hata ya ile mifuko ambayo mtu akichimbua chini anaikuta, namna ya kuihifadhi.
Sawa? Kwa sababu wakati mwingine unaweza ukaenda chini ukachimba tu kidogo ukakutana na hiyo mifuko kibao watu wameweka kwenye matakataka huko. Kwa sasa yule atakayeikuta pale ile mifuko mingi ya plastiki pale chini afanyeje? Kwa hiyo tujikite zaidi pia katika kuelimisha na hawa maofisa ambao wanafuatilia, basi isiwe ndo chanzo cha pesa kwamba nikikuta tu na mfuko na kukamata. Wengine mifuko bado iko nyumbani, walichukulia bidhaa wiki iliyopita na nini wameihifadhi, watawaelekezwa namna ya sehemu ya kupeleka, sijui serikali za mtaa, sijui wapi, sijui wapi. Kwa hiyo ni process ambayo tunakwenda nayo taratibu taratibu ili kuweza kuliondoa hili swala. Isiwe ni process ya haraka na kuanza kuwapiga watu faini, kuanza kuwakamata kama watu wamefanya uhalifu.
Okay, tuje kwenye unataka Ezekiel.
Ezekiel unasemaje?
Na ili tuna ni lazima tuliunge mkono kwa sababu ni jambo la muhimu sana. Miaka kama 4 5 iliyopita kuna Mtanzania alikuwa anafanya PhD chuo kikuu cha Denmark, akaifanya utafiti wake katika ziwa Victoria kuangalia athari za hizi plastiki, na akagundua 20% ya samaki ambao ziwa Victoria walikuwa wamekufa kwa sababu walikula plastiki, walitafuna plastiki. Na hiyo maana yake ni kwamba kukawa kuna athari pia za kiafya, kwa sababu huyu samaki ashakuwa na matatizo ya kula plastiki na kila kitu, hata nyama yake na samaki wake sio nzuri. Na ndio maana kuna baadhi ya magonjwa yameanza kuja siku hizi napata Tanzania, watu wengine kwa sababu gani? Lakini kwa sababu kuna vitu tunakula tayari vimeshakuwa vimetiwa sumu ya hizi plastiki, lakini kwa sababu mtu hujui kimetokea wapi, unajua haya magonjwa yana makasa kasa kwamba yanatokea wapi na kila kitu. Kwa hiyo ni uamuzi ambao ni muhimu na tukifanikisha hili tukiweza, sababu kulikuwa kuna nyumba ya Mtanzania ambayo haina mifuko ya plastiki, kila nyumba watu wanatumia. Kwa hiyo kama hili tukiliweza, tukilimudu, maana yake kwamba kuna vitu vingi sana ambavyo viko ndani ya uwezo wetu kuviondoa. Vitu tunasema vya hovyo hovyo ambavyo viko vingi, tunaweza tukaviondoa kama tutaamua, tutakubaliana, tutaelezana. Athari kama alivyosema Hasani kwamba lazima tuambiane kwanza, ujue ubaya wa hivi vitu, kwa vinatuletea magonjwa ambayo hayapo, vinaharibu hali ya hewa. Kuna sehemu zamani kulikuwa hakuna malaria, sisi kuna malaria. Kuna sehemu kulikuwa hakuna magonjwa ambayo siku hizi yapo, lakini kwa sababu leo imebadilika kwa sababu ya joto ambalo linazalishwa na plastiki, carbon monoxide, carbon dioxide. Kwa hiyo ni muhimu kwa kweli tuiunge mkono serikali. Mimi nasema hili jambo zuri, ni hatua ya kuungwa mkono, lakini liwe mwanzo wa kusema vitu vingine vyote ambavyo tunavifahamu kwa vifaa, lakini tunavyo, itakuwa pa kuanzia pazuri ili tuweze kwenda mbele na kuondoa vitu vingine ambavyo pia havifai.
Okay, tuzo za Simba. Haya, kabla tuanzie hapo kwenye masuala ya michezo, tuzo za Simba, tuzo za Kamwaga kualikwa.
Magazeti.
Bwana ngoja ngoja.
Kwani alikuwa ana mchango gani?
Si katibu
Kamwaga katibu msaidizi, katibu mkuu wa zamani anakosaje
Ana mchango gani?
mkuu wa zamani
kualikwa? Ngoja, katibu mkuu wa zamani anakosaje kualikwa?
Jamani, tuzungumze bwana. Vilabu hivi historia hizo hazina.
Ngoja, Kamwaga ukualikwa au
hiyo kualikwa.
Waandishi nyote mpo.
ulikuwa uko ngoja. Msisemee kwamba hakualikwa. Mimi Kamwaga mara kibao namwalika aje kufuturu nyumbani na anakuwa bize bwana. Inawezekana alikuwa bize na mambo mengine. Kamwaga.
Tuseme hivi, Kamwaga, Jabiri, nani ni mtu mmoja tu na historia kubwa sana katika soka ya Simba. Kwa hiyo mimi nataka ni focus kwenye tuzo. Tuzo ni kitu kizuri. Watu walikwenda wengi, na kwa mara ya kwanza nilikuwa naifuatilia ile tuzo kupitia Azam TV, na katika tuzo ambazo kwa kweli zilikuwa nzuri kuzitazama zilikuwa ni zile tuzo wachezaji wamezungumza. Na mimi nimefanya kazi kwenye hivi vilabu, nafahamu ugumu wa wachezaji wa Tanzania anapokuwa amepewa kipaza sauti kuzungumza ni shida kubwa sana. Lakini juzi nimeona wachezaji wanazungumza, wamevaa vizuri na tuzo mimi binafsi labda kuna mchezaji nikitamani sana, kwa mfano Chama angepata labda zawadi ya kiungo na kila kitu, lakini akapata kocha hii, na hizi ni kura ambazo wamepiga washabiki wenyewe wa Simba. Kwa hiyo huwezi ukasema bwana hii haikufaa kwa sababu tuzo hizi wamefanya wanachama wenyewe wa Simba, wameangalia wao zaidi na mchango na wamempa alopata. Kwa hiyo tuzo nzuri, ningetamani na Yanga nao wafanye, ningetamani pia na TFF wao pia na kitu kama hiki kizuri kwa namna ile. Na ilikuwa ni shughuli ambayo imefanyika hoteli kubwa, watu wamehudhuria, watu wengi. Nimeona watu wanakwenda kutoa zawadi ambao sikuwa naona kwenye mambo ya mpira mpira, lakini nadhani watu ambao pengine Mohamed Dewji anajaribu kuwaingiza katika familia za mpira na pengine zote kuona baadaye. Kwa hiyo naanza kuona Simba inakwenda kutoka katika hadhi ya chini inapanda na kuwa kampuni kweli kweli.
Asante Kamwaga. Tuje kwa wengine katika mjadala huo huo huo. Nimeona katika gazeti la Nipashe, najua jana ilikuwa ni siku nzima kabisa, lakini tuzo ilifanyika juzi Lakini wana picha ambayo iko katika gazeti la Nipashe ikisema Mo Dewji afunguka kutekwa kwake.
Labda tungepata experience na uzoefu wa kwa Faustin ambaye yeye alikuwepo huku katika gazeti la Nipashe. Story kama ile imekuja imetokea tena Jumapili leo, wakati tayari sisi tushasahau, na picha huku nyuma pia ikiwa hivyo, au ni uhaba ligi kwisha?
Hapana, sio kama ni uhaba wa ligi kuisha. Ukiangalia hiyo story ya front page, kurasa wa mbele, imekuja siku moja baada ya tuzo za Mo kwa wachezaji wa Simba.
Juzi.
Lakini ukiangalia story kamili ya Mo kutekwa, tukio lilikuwa limetokea lilikuwa kubwa kweli na liliteka karibu Watanzania wengi wapenda kulifuatilia. Na kama unakumbuka liliisha katika mazingira ambayo wengi walitamani kujua nini mwisho wake. Na ndio maana tukaona hata juzi kuna mtuhumiwa alifikishwa kwenye vyombo husika. Kwa hiyo huu ni mwendelezo, na katika matukio yote ambayo yametokea kwa Mo Dewji kutekwa, hatukuwahi kusikia Mo akizungumza, kutolea ufafanuzi nini ambacho kilikuwa kinatokea. Kwa hiyo nafikiri Nipashe wameenda mbele mbele zaidi kuangalia, je, lile tukio lilikuwaje, na mtu maalum ambaye anaweza kuzungumza ukweli ni Mo Dewji peke yake.
Kwa hiyo alivyozungumza kwenye zile awards mkaamua mlilete tena.
Yeah.
Of course itarudi kwa sababu ni hapo ukiangalia story mbili tofauti. Zile awards zilikuwa awards kwa maana kwamba kwa wachezaji wa klabu ya Simba, kwa mashabiki wa klabu ya Simba.
Sawa.
Hivi alizungumza kwa kirefu eh?
Akuzungumza kwa kirefu, sema alisema tu kwamba iliathiri utendaji kwenye klabu swala hilo.
Yes. Lakini pia tujiulize, je, hii story imepatikana vipi? Inawezekana mwandishi alienda mbele zaidi baada ya kugusia yeye akaona ngoja awadi zimeisha, ngoja nimuulize kuhusu hichi kitu, akaja na kitu kama hicho hapo.
Okay.
Lakini hongera Simba kwa tuzo ambazo wameziandaa, na inakuwa si kila mwaka sasa, inakuwa na imekuwa nzuri zaidi.
Mimi sijajua, pamoja nimefanikiwa kusoma katiba ya Simba hilo kupitisha mabadiliko kwamba kutakuwa na kampuni tatu. Kuna kampuni inaitwa Mo Simba, alafu kuna Simba Holding, alafu ndio kuna Simba Sports Company Limited. Kuna kitu kidogo kinanisumbua kwenye tuzo. Najitahidi kufikiria kwamba kwa nini zisiwe Simba Awards na zina Mo Simba, au ndo hiyo kampuni ambayo imekuja kuwekeza ina nani, labda waandishi mnisaidie kidogo kwenye hili jambo. Kwa sababu yani ni ngumu kumwambia mtu ni tuzo za Simba Sports Club akakuelewa. Yani kwamba lengo lake ni kuwatuza wachezaji wa Simba Sports Club waliocheza mashindano. Ndio maana kidogo huwa nawauliza kwamba kuna hii Mo Simba ni kwa sababu ya ile kampuni ya uwekezaji ambayo ipo inaumiliki hisa, ndio maana ni Mo Simba ambayo ipo kwenye katiba, Mo Simba Company Limited. Au mkizungumzia Simba Mo Awards, sijaelewa, labda waandishi kidogo kama na nyinyi mmewahi kulifuatilia hili na kulidadisi. Labda nianze na Andrew kutoka Mwananchi.
Mi labda sina tatizo na jina. Unajua wakati mwingine jina inakuweza kwa sio tatizo sana. Kuna tuzo inaitwa Mo Ibrahim. Anatoa tuzo zake kwa marais.
Lakini ile ni Mo Ibrahim Foundation.
Sawa, anatoa tuzo zake kwa marais. Sawa, lakini anatoa marais wote wa Afrika wanaofanya vizuri na kuna wakati wanapatikana washindi.
Alafu sio hivyo tu, mpaka treni.
Unaona eh? Kwa hiyo wakati mwingine Mo yeye ndo nilivyokuwa nasikiliza juzi kwenye ile walipokuwa wanatoa tuzo zao, anaonekana yeye Mo ndo muasisi wa ile, alikuja na ile wazo kwamba tuanzishe hii tuzo.
Mpaka treni.
Kwa hiyo na vile vile na yeye ni mmoja wa wawekezaji. Kwa hiyo wao wakaamini kwamba wampe hiyo heshima kama Mo Awards. Kwa hiyo inaweza ikawa ni jina tu limekuja, siku yote inaweza likabadilika au likabaki hivyo hivyo na bado lisiasili jambo zuri ambalo lipo nyuma ya hilo jina. Kwa hiyo ni jambo zuri liko nyuma ya hilo jina, ni kitu kizuri ambacho wajaribu kukifanya kwa ajili ya kutengeneza timu yao na kujenga, kuwapa heshima wachezaji kwa kile wanachokifanya kwa msimu mzima. Kwa hiyo naamini kwamba hata ikibaki hivyo Mo Simba Awards, bado kuna neno Simba pale linaingia katikati, Mo Simba Awards. Kwa hiyo yani ni Mo na Simba Awards. Umeona eh? Kwa hiyo ina nguvu, ina nafasi yake, kwa hiyo iko vizuri. Mimi naona haina tatizo.
Hassan, unasemaje? Maanake
Mimi nikubaliana na kwa sababu jina sioni kama shida sana. Nachoona ni kwamba kwa muktadha wa swali lako kimsingi katika hayo mafiga matatu ya sijui Simba nani, sijui Simba na Simba nani, kiutendaji bado mimi naona shida huko, lakini huku kwenye awadi huku ni vitu hivi vitu ceremonial huwa havina shida sana.
Shida ipo kwenye utendaji kule. Ungeniuliza kwamba waandishi, mwaka sasa tangu Mo awekeze, akaunti za Simba zimesoma, mikataba ya Simba imesemaje?
Sawa, hiyo kitu kingine. Ezekiel, unasemaje kwenye swali langu?
Labda hapo ndo ningekuwa na vitu vya msingi vya kuzungumza.
Ili swala la jina ni gumu kidogo. Mwaka 2012 nilipata kesi moja wakati niko Simba pale. Alikuja kijana mmoja kutoka Mbeya, akawa anaomba msaada. Anasema yeye anaitwa Omega Seme na ndo jina lake. Lakini anasema huko mambo ya shule shule ya darasa la saba la ngapi, mambo ya kufaulu za unajua unakwenda kufaulu, akampa Omega Seme jina
Ambaye alikuwa mchezaji.
Yule ambaye mchezaji.
yeye kwa mchezaji. Sasa baadaye Omega Seme kuja kuwa maarufu sana. Sasa jamaa anasema anatumia jina langu, mimi nafaidika vipi na hili jina? Kwa hiyo nikamwambia, kwa hiyo anaocheza mpira ni jina lako au ni mtu? Yaani wewe tukibadilisha hilo jina ukaitwa Juma Masudi, utakuwa mpira ucheze tena? Kwa hiyo nikamwambia ni kesi ambayo haina jina, sio kitu sana, kwa sababu cha msingi tuangalie, kabla ya ujio wa Mo Awards Simba ilikuwa haina tuzo za namna hii.
Yes.
Na kuna wachezaji ndio juzi Mheshimiwa mkuu wa mkoa ameongeza na hela zake zingine. Lakini pia Simba inaweza kuwa brand. Kuna watu wa makampuni walialikwa pale, wamekwenda pale, pengine utaweza kuona hii timu tunaweza kujihusisha nayo. Lakini pia anaitambulisha pia kwenye jamii kubwa ya Tanzania. Kuna watu ambao pengine walikuwa wanasikia sikia Simba, lakini walivyoangalia Azam TV juzi wakaona zile awards, hata wachezaji wanaweza kuvutia wakasema hii timu nikicheza itakuwa nzuri kidogo.
Okay.
Kwa hiyo mimi nakuelewa kuna technicality fulani fulani.
Asante sana, tulikuwa tunamalizia malizia kuhusiana na masuala ya Mo. Kamwaga, kabla sijakukatisha, ulisema kuna na zawadi za ziada.
Yes.
Hiyo nataka ulifafanue zaidi wakati ambapo tukiwa tunaendelea kuhitimisha hili swala la Simba. Alafu kuna mambo mengi, timu ya taifa inaondoka kesho kutwa, kuna Yanga usajili amegusia hapa Jabiri wakati maiki zimezimwa, si ndio? Sio wewe bwana, Kamwaga.
Yes.
Kamwaga.
Ya, kwa hiyo ukishapeleka tukio katika televisheni baadaye sio ajabu ukisikia ili tukio lenyewe Linauzwa. Sio?
Tukio la award.
Tukio la awards, yes. Mtu anataka TV au kutoka kuonesha itabidi alipie kiasi fulani. Lakini pia pale pale kwenye tukio kuna watu walikuwa walitoa zawadi zao binafsi kwa wachezaji wa Simba kwa mafanikio ambayo wameyapata. Kwa hiyo pia ni hela ambayo imeingia.
Mfano nimesikia mkuu wa mkoa eh?
Yes. Yes, ametoa fedha na sio hela ndogo kwa hali ya Tanzania katika ligi ambayo haina mdhamini, milioni 20, yes.
Milioni
Timu ambayo, ligi ambayo haina mdhamini, kuna timu mishahara, sijui mishahara inapataje. Kwa hiyo ni awards ambazo ni lazima tuendelee kuwa ziendelee kuwepo wakati wakiangalia hizo teknikali zingine ambazo Jabiri amezigusia, lakini cha msingi ni kwamba tunahitaji ikiwezekana karibu klabu zote kubwa zingekuwa na kitu kama hiki, kwa sababu ndio taratibu ambao watu wenzetu wanafanya katika nchi ambazo zimeendelea.
Jamii?
Mimi magazeti yote nilikuwa nayo leo.
Usajili, tumeingia kwenye usajili.
Ni usajili, yani unazungumzia usajili. Kwa mfano Champion la wiki hii na la leo inasema kwamba kwa chama hili kwa chama hili mnatokaje? Kama Ezekiel alivyokuwa anaogopa kichwa cha habari hiki. Kwa chama hili mnatokaje? Labda ningeanza na Faustin. Unazungumziaje na kichwa cha habari hiki na hizi picha ulizoweka? Maana umeweka na kikosi kabisa cha msimu ujao cha Yanga. Golikipa Faruk yule wa Bandari ya Kenya, namba 2 Boxer, namba 4 yule Lamin, namba 5 atakuwa Yondani, namba 3 atakuwa mtu anaitwa Lutanga. Unazungumziaje tukianza na Faustin? Kichwa cha habari na hiki kikosi kilivyopangwa kabisa na muonekano wa picha.
Kinaogopesha kwa haraka haraka na kwa kusoma hicho kichwa cha habari kwa watu wengine kinaogopesha, kwa sababu mwandishi hapa anakuambia kwa chama hili mnatokaje? Sasa sijajua kama ameenda kiundani zaidi kuangalia uwezo wa wachezaji, lakini naamini Yanga hawajakurupuka. Hawajakurupuka katika usajili, kwa maana kwamba wanaamini kila ambaye wanamchukua kuna mchango atautoa kwa klabu.
Nimeona na Kalengo. Yupo huyo Kalengo yupo.
Kalengo yupo, striker mmoja anaitwa Kalengo.
Gazeti inawezekana gazeti.
Mpaka Kalengo kawekwa, maana yake tayari habari za usajili zinakaribia kukamilika, sio?
Ndio. Kalengo kutoka Zambia.
Unasemaje Hassan kuhusu hiki kikosi?
Mimi sizungumzii kikosi kwa sababu bado hakijaanza sijaanza mazoezi yake. Lakini nazungumzia mchakato mzima wa zoezi zima la usajili linavyoenda. Kuna watu wanabeza kwamba Yanga anakurupuka sijui kwa wiki imesajiliwa wachezaji 6. Katika mazingira kama haya ambayo kocha amekwisha andaa programu yake na anakuambia kabisa kwamba yeye sio kocha ambaye sasa hivi ataendelea kuwa na timu kwa muda wote. Anakwenda kwenye AFCON na nadhani ameshaondoka. Alikuwa amekwisha seti mipango yake tayari na wachezaji wake tayari, kwa sababu nadhani pia waandishi hawakuliweka sawa sawa. Kuna siku mwenyekiti alizungumza kwamba mwenyekiti nani, kocha ameshaweka majina ya wachezaji wake wa ndani na wa nje anaowataka, amekwisha weka pale. Ligi ikiisha ni kwamba wale wanaoachwa wanapewa barua zao na kuangalia mafao yao na nini na nini, kocha anaondoka. Kwa hiyo maana yake ni kwamba kwa wale ambao alikuwa amekwisha wa underline pale na hakuna kikwazo chochote cha kuwasajili, kwa Yanga inawaleta inamalizana nao, kwa sababu hakuna sababu ya kusubiri. Umeona? Sasa wengine wanabeza, lakini ni mipango tu, sio swala kusubiri dakika za mwisho mwanze kugombana. Ni mipango tu. Kocha akishamaliza kakabidhi kamati ya usajili, na nadhani hawajaitangaza Yanga makusudi, kamati ya usajili hawajaitangaza makusudi kabisa. Inafanya kazi. Imefanya kazi, wachezaji 6 tayari, sijui 7 washakamilisha. Waliobaki wale kwa sababu wana mambo madogo madogo, basi watamalizana na uongozi. Kocha yeye tayari ameshachukua ndege, amekwenda kwenye timu ya taifa.
Lakini usiseme Hassan mnabeza.
Watu wanabeza.
Sisi wasomaji tunabeza kwa sababu labda inawezekana hiyo ripoti ya Zahera wakati amezungumza hamkuileta vizuri waandishi wa habari. Andrew, hebu naomba twende hapo. Kwa sababu hata mimi nilikuwa nasema mbona Yanga anasajili hivi? Hatari.
Na ripoti ya Zahera haiwezi.
So hela sio issue kwa sababu hela tunajua Yanga imefanya fundraising sana hapa na wadau wengi. Inawezekana watu wa Yanga wengi walikuwa wanataka kutoa hela, lakini walikuwa wanasubiri kujua kwamba tunawapa hela watu wakina nani. Uongozi umepatikana. Jambo la msingi namwambia Hassan kwamba sisi wasomaji wa magazeti hasa wa michezo tulikuwa tunabeza kwa sababu hatukupata labda na nyinyi waandishi hamkufanya kazi vizuri kwamba bwana Zahera anaondoka, lakini timu yake aliyoiweka sio majina, kashaweka timu yake hii, wachezaji wake ni hawa, kasema wasajiliwe 10, labda 8 wa kigeni, wawili wa nyumbani. Hamkusema. Kwa hiyo sisi tunabeza kwa sababu tumezoea kutaniana wenyewe tukifika kwenye bao za matangazo.
Yabidi kusema Kusema utakuwa umetuonea wakati mwingine. Labda taarifa kufikia wewe kwa uzuri. Naamini tu kama mwananchi, mwanaspoti wameripoti sana kuhusiana na hizo habari.
Yeah, sahi na sport.
Zahera tokea imebaki mechi mbili za Yanga, alikuwa ashasema atasajili wachezaji 8 wa kigeni na wachezaji 6 wa kigeni na wawili wa ndani katika kikosi chake. Na akasema kabisa almost wachezaji kama 19 hivi anaweza akawaacha. Wakatolewa kwa namna, wengine wataachwa, wengine watatolewa kwa mkopo. Hiyo alishaweka wazi mapema. Kwa hiyo nadhani kwa sababu yeye tayari alishaona alipopita, alikuwa anajua shida yake iliyomkuta kwenye msimu huu, pamoja kwamba alikuwa amejitahidi, vijana wake wamejitahidi kupambana kwa mazingira yale aliyokuwa nayo magumu, lakini alikuwa anajua kwamba kuna wachezaji ambao kwa jina la Yanga labda alikuwa anaona hawastahili kuwepo Yanga. Unajua kuna mchezaji anaweza kuwa kwenye timu lakini hastahili kuwepo, labda mazingira yalimsababisha awepo kwenye hiyo timu kwa sababu watu hawana hela. Kwa hiyo yote aliyokuwepo tumchukue, kikosi kitimie, kicheze uwanjani. Kwa hiyo naweza hela sasa anataka kujenga heshima sasa. Anataka kuchukua ubingwa. Nadhani akatangaza kabisa, bwana, mimi mpango wangu nataka nipate vichwa hivi na hivi na hivi. Nadhani hao wote wanaosajiliwa ni wale ambao Zahera alikuwa tayari ashawatazama, ashawaona, ashawapeleka kwenye proposal yake, bwana mimi nawataka hawa hapa. Nileteni hawa watu nifanye kazi tuone. Na viongozi wa Yanga hawajataka kumwangusha. Wakati huu kati Simba bado wanasherehekea ubingwa, kabla hawajaanza kuingia barabarani na wao wakataka tusipishane na Simba. Sisi hapo tunafanya mapema, Simba watapokuja sisi tumemaliza, tunasubiri tu ligi ianze. Nadhani ni uamuzi mzuri, na ukisajili wachezaji mapema wakati mwingine inakusaidia wachezaji wale kujiandaa kisaikolojia, kujiona wanaenda sehemu nyingine mpya. Labda changamoto ninayoiona kusajili wachezaji wengi kwa wakati mmoja, mara nyingi inakuwa ngumu timu ku catch up kwa wakati, yani inapoanza mazoezi kuja kuwa familia inakuwa ngumu. Yanga kwa kipindi kirefu ilikuwa na wachezaji, ilikuwa inasajili wachezaji wawili watatu, wawili watatu, lakini ilikuwa na timu moja ya muda mrefu.
Ya Tanzania Andrew, hata mkisajili mwezi mmoja timu wachezaji wote 30.
Lakini Simba ilistruggle sana kipindi kirefu sana kwa kuwa nani? Kwa kuwa inasajili msimu mzima. Kuna wakati wakina Kamwaga wanaleta vijana. Wakija wao wanaleta watu ambao timu inasajiliwa kila msimu inasajiliwa wachezaji 10, 15. Timu ilikuwa inapata tabu sana Simba. Ukiangalia timu ya msimu uliopita na msimu huu Simba haijabadilika sana. Umeona wameongeza wachezaji wachache, wameongeza sio Kagera, yani hawazidi wachezaji watano waliongeza wapi ambao wameingia kwenye kikosi cha kwanza.
Yaani nafikiri ni timu ilitoka ambayo ilikuwa Omog, si ndio?
Yes.
Omog Zonga.
Kwa hiyo unaona lazima timu iwe, uweze kuchukua ukaleta kundi la wachezaji kwa wakati mmoja afu upate matokeo mazuri na kwa bahati mbaya.
Mimi naamini Yanga ita nani kwa sababu kwenye usajili wao ambao tunakiona Yanga walichokikosa msimu uliopita wamekifanyia kazi kabla sijampa nafasi Ezekiel.
Mpira Tanzania zaidi ya kusajili.
Kwamba yani Yanga na mimi usajili wao Yanga kwa jinsi nilivyofuatilia. Yani Yanga wanarudi kwenye rhythm yao, wanarudi kwenye ngoma yao.
Yaani unaweza kwa maana ya kinga kwamba unaweza ukasajili ukaona ukapata picha kwamba ni nzuri
Tuombe.
Pitch.
kwenye pitch, timu ikawa nafasi ya 5 wakati msimu huu nafasi ya pili angalau, umeona?
Pia Tanzania zaidi ya hiyo.
Hao ndio wanataka vurugu.
Jamaa, tuseme hivi, ukiwa na timu nzuri katika misimu 10 tuseme, yani kama unafanya kwa asilimia 80 utachukua ubingwa.
Ezekiel.
Yani huwezi kuwa na timu ambayo haieleweki eleweki afu kwa sababu Tanzania kuna mazingira fulani fulani ukachukua ubingwa.
Ubingwa.
Lazima iwe timu nzuri. Afu yale mengine yale yanakuja baadaye, lakini kwanza lazima na timu nzuri.
Nakuja baadaye.
Kwa hiyo mwaka huu Simba ilikuwa na timu nzuri, kuna wakati Azam alikuwa na timu nzuri, kuna wakati Yanga alikuwa na timu nzuri na alikuwa wanachukua ubingwa. Mimi ombi langu kubwa kweli msimu ujao Yanga itasajili vizuri sana. Na Simba tunaambiwa nao wana bajeti kubwa sana kufanya usajili pia.
Ipo gazeti, ipo gazeti.
Yes.
Nitakuja nalo.
Nafikiria timu kama Simba kwa mechi ambazo wamecheza mwaka huu, nafikiria kwamba wanatoka hapa na kwenda kwenye AFCON. Na unajua tarehe 8 Simba inakuwa na Simba Day. Kwa lazima itaanza, lazima waanze mazoezi angalau, sijajua kocha alivyokuwa amepanga, lakini angalau tunahitaji angalau mwezi mmoja.
Labda nikuongezee moja.
Yes, yes.
Juni 21 nadhani kuna Kagame na mchezo Rwanda. Nimemsikia Msonye niona kwenye gazeti la New Rwanda wameripoti kwamba kwenye Juni, kuanzia Juni 21 nadhani kuna
Yes. Kuna mashindano.
Na Juni 21 hiyo kuna
mashindano finali AFCON inafanyika.
AFCON zinaanza.
AFCON inaanza.
Kwa hiyo utaona Simba naye lazima ashiriki kwa sababu yeye Simba ni bingwa na ni bingwa Tanzania na Azam.
Lazima shiriki. Yes, ndio bingwa. Yes. Sasa na angalia ratiba ya ligi kuu ya Tanzania msimu huu ilivyokuwa ya ajabu.
Juni 21.
Kwamba unaona
Haikuwa ajabu, ilikuwa nzuri, endelea. Mbona tumemaliza ligi?
yes. Sasa tunachoomba, yani mimi ninachoomba ni kwamba msimu unaofuata tuwe na ligi kweli ambayo unaona kwamba mtu mmoja hawezi kubaki na mechi 5, 6, 7. Lakini pia tuzingatie, yani wanaopanga ratiba ya ligi wazingatie kwamba kuna timu ambazo zimeshiriki mashindano Mapinduzi Cup wanacheza, Kagame wanacheza, AFCON wapo wao, kuna meza kirafiki zingine, wanatamasha na kila kitu. Kwa hiyo ratiba angalau itoe space kwa wachezaji wa hizi timu kupumzika pia. Sio kwa maana kwamba angalau ratiba ya kuanza ligi izingatie haya mambo, lakini pia ipangwe katika namna ambayo itaangalia ushindani ambao unajitosheleza, kwamba mtu mmoja kama zetu wanaofanya mechi moja mbili kitangulia sio mbaya, lakini sio mechi 5 6 7 mtu anakuwa na viporo vya kutosha 11 sijui.
11 bana.
Kwa kweli yani mambo ambayo yalivuruga sana utamu wa ligi kuu ya Tanzania kwa mwaka. Kwa hiyo lazima yeyote ambaye atapewa kazi ya kupanga ratiba apange ratiba vizuri, na hivi vitu vinafanya, kuna wataalamu wa kufanya hizi kazi. Kama TFF inaweza ikachukua hata mtu kutoka bodi ya ligi, nadhani ndo wanapanga ratiba. Kuna watu kwa kusini, kuna watu kwa wapi. Kama unaweza ukampa mtu hela akaja akawapangia. Na Tanzania namna ya kupanga tumeshaanza kujua, tumesha kuzoea mechi za usiku, sio? Tuna mechi za mchana, tuna mechi unaweza ukaangalia siku hizi kuna siku inapigwa mechi wilaya Manchester City na Manchester United. Afu muda huo unapanga mechi za Tanzania. Lazima wanaopanga ratiba wajue, kwa sababu siku hizi dunia imekuwa kama kijiji. Kuna mtu akishaona hizi mechi ambazo unakwenda getini unakutana na mbwa na farasi na virungu, alafu kuna mechi unaweza kuangalia nyumbani kwako unaangalia Azam TV bila shida, kunakuwa kuna tofauti kidogo. Kwa hiyo ombi langu kubwa sana, timu zinaingia gharama kubwa sana usajili, ni lazima wanaopanga ratiba waangalie wachezaji hawa waoneshe ubora wao kwenye viwanja vizuri, lakini pia ratiba iwe rafiki.
Ezekiel,
Na ngoja kwa kuongezea hapo. Pia tuseme kwetu sisi waandishi tufanye kazi yetu sasa msimu huu unaokuja, yani kusaidia maendeleo ya soka la Tanzania, kwa sababu tunapokaa kimya hatusemi, hatupazi sauti zetu kwa sababu labda ya affiliation zetu za mioyo kwa hizi klabu kubwa tatu au klabu kubwa hizi za Yanga na Simba, hatusaidii maendeleo ya soka, kwa sababu waandishi msimu huu wamekuwa waoga mno.
nyinyi waandishi mmekuwa oga, sio sisi wasomaji. Si wasomaji tunanunua.
Okay. Sasa sisi waandishi msimu huu, sisi waandishi msimu huu kwa kweli tumekuwa waoga mno na tumekuwa wengi tumekuwa waandishi wa oya oya.
Kama sasa hivi Mwanaspoti limepanda bei 800. Kumsoma Ezekiel 800.
Unaona kwamba afisa habari yuko pale anazungumza na sisi tumekwenda pale tunayachukua tunakwenda nayo. Hatujawa waandishi wale wa kujikita kuanalyze mambo, kuyapembua, kuweka kwenye mizania kwamba hili hili hapa linakwendaje, hili sawa, hili si sawa. Tumekuwa waandishi wa press conference zaidi na waandishi wa matokeo ya uwanjani kuliko kuwa waandishi wale ambao ma-analysts tunaweza tukasaidia maendeleo ya soka. Kwa hiyo nasema na sisi ligi zinapokwenda break na sisi akili zetu tuzinoe zaidi, ili sasa tunapokuja msimu ujao pamoja na kuwasaidia wapanga ratiba kwa maneno yetu, lakini tujaribu kuwaonyesha kwamba kuna tofauti sasa ya ule uandishi wa msimu uliopita wa oya oya na uandishi wa sasa hivi. Tusimame kwenye misingi professionalism, tuseme ukweli ili soka letu liweze kusonga mbele.
Ingawa Hasani,
Unless otherwise hatuwezi kusonga mbele.
Ngoja kidogo.
mimi kwa walimu, waiti walimu, kwa waandishi wa michezo mimi nawapongeza kusoma. Mimi kidogo michezo siandiki sana, mimi naandika vitu vingine huku. Huku kwingine huku nadhani hali kidogo imeenda, lakini michezo sijui ni kwa sababu kuna magazeti kwa mfano kama ukiona haya Championi, Mwanaspoti, yale ambayo yamefocus kwenye michezo, kusema kweli hakuna taarifa yote ya maana ambayo inapita hapa hewani hapo ikamati. Yaani zile exclusive zile za kwenye michezo. Unaona kama hapo kuna mchezaji ambaye hata hatujaambiwa lakini Championi ameshaweka kwenye lineup kwamba huyu naye yuko njiani. Yaani
Ezekiel.
nadhani waendelee hii waendelee, lakini nadhani tunachotaka na nadhani ndio magazeti mengine kama akina Kinga wameamua kufocus sasa hivi labda kuwa na watu ambao wanaweza yani magazeti yasiogope wakati mwingine kutumia watu wa nje. Sababu Uingereza gazeti kubwa linauzwa sana la michezo, kwa mfano Daily Mail ambao sio la michezo.
Delme.
Lakini ukisoma mule ndani kuna kina Redknapp, kuna kina Carragher, kuna kina ambao wala sio waandishi wa habari.
Okay.
Shida kubwa ambayo nadhani hapa tunayo ni kwamba bado tunaogopa kutumia watu wa nje wenye maarifa mahususi. Kuna watu wana maarifa mahususi ambayo kwenye mwandishi wa habari wa kawaida ambaye amesomea uandishi wa habari anafundishwa namna ya kuandika habari, nani mtu maarufu, nani kitu gani, unaikaje basi.
Mahususi.
Lakini kuna vitu mahususi ambavyo sio rahisi kwa mwandishi wa habari kuvipata. Lakini pia mfano tu wa wazi, ukimchukua mtu kama Juma Kaseja, unataka interview wewe na Kevin Yondani, unaambia Kaseja kaongee na Yondani, au mwambie Kamwaga kaongee na Yondani. Wachezaji sio lugha nzuri sana, wachezaji ni watu binafsi sana. Wao wanaishi kwenye dunia ya kwao.
Ndio unaona kwenye timu hizi kubwa ukiona wakianza kuvaga sandals fulani unakuta timu nzima wanavaa zake anza moja tu, yani wana kajumuiya kao. Kwa hiyo wakati mwingine wanaaminiana wao kwa wao kuliko wanavyotuamini sisi waandishi wa habari. Nashukuru Mwanaspoti nimeanza kuona kwa mfano ikiwa wameanza kuchukua watu wengine ambao pengine hawako nao kwenye vyombo vyao vya habari, lakini wanafikiri wanaweza wakati fulani ukifika wakatumia uelewa wao mahususi huko waliko wakauingiza kwenye magazeti ili kuleta vitu vipya katika magazeti.
Si ndio hizo si ndio si
Yes.
Ezekiel, mimi Ezekiel umetetea waandishi na sasa kwenye habari za michezo.
Ezekiel
Lakini alichosema Hassan na Andrew alishawahi kukiri hapa ndani kinga mkono kwamba ni kweli wanajitahidi kuandika, na ushawahi kusema kwamba wewe ushawahi kusema Ezekiel kwenye kipindi hiki kwamba nyinyi waandishi mnaitendea haki nchi kwenye swala la michezo kwa sababu mnazipromote hizi vilabu bila gharama yoyote ya kulipa kuliko wenzetu wengine ambao wanafanya. Lakini Andrew amewahi kukiri kwamba kweli kuna udhaifu kidogo kwa waandishi wa michezo kwa jinsi wanavyopokea habari na wao bila. Mfano niliwahi kuwauliza hapa wenyewe waandishi kwamba walienda kwenye timu ya taifa wakati naitwa, nikamwambia wakati mimi naangalia ile press sikumuona mwandishi akiuliza kwamba kocha, mbona umetaja kikosi chako lakini umemwacha Salimu Agei. Lakini anavyosema Hassan ni kweli kwamba walipaswa watu wakienda pale wawe tayari na facts kuhusu hilo jambo. Wewe umezungumzia ligi, lakini mimi nimeangalia mechi kama mfano ligi ya mechi za mwisho za ligi. Niliangalia mimi, nilichagua mechi yangu ya kuangalia. Mimi niliangalia mechi ya Ndanda na Mwadui. Unaona? Lakini ufika point unasikitika, unasema sawa, hiki kiwanda ni kiwanja cha CCM na Gwanda sijaona. Lakini kwani bodi ya ligi haipaswi kufuatilia hata nani nafasi ya uwanja hawana ya kufuatilia hata kama kiwanja sio cha kwao, sio cha bodi ya ligi. Gari la polisi limepaki, matairi huyaoni, majani yalivyojaa. Kama mimi nadanganya mechi iwekwe ya Ndanda na Mwadui Ezekiel, lakini kwa nini waandishi kitu kama kile wakiripoti? Waulize bodi ya ligi kwamba sawa, kiwanja tunajua nyinyi mnalipa, yani mnakodisha, lakini bado na nyinyi kwa sababu ya kutaka ubora na kusema kama unavyosema kufikiria makampuni mengine yaje, sio KCB tu, kuhakikisha kama wao unavyosema viwanja viwe vizuri ili mpira uchezwe, mtu auone kwamba gari la polisi limepaki, tairi saa nyingine wanalitafuta na mpira ulikuwa wanaonyesha na uwanja mzima. Mpaka nimeangalia ile mechi na nakumbuka, nafikiri nilishia kwenye group.
Yaani majani na watu mpira wanapiga vizuri tu.
Au nje ya uwanja.
Kwenye pichi pale. Kwenye pichi pale hakuna tatizo. Lakini ilikuwa ukitokea mpira labda umeenda nje, lazima mtume watoto wawili wakautafute ule mpira ili wauone ulipo kutokana na yale majani.
Mi kuna jambo nataka nirudi nyuma kidogo, aliongea Hasani hapa kwamba kwa kipindi hichi ambacho ligi imemalizika kwa msimu huu, wakati tunajiandaa kwenda kwenye msimu ujao, sisi kama waandishi tunapaswa kuwasaidia aidha TFF au bodi ya ligi, hata hizi vilabu vyetu. Kuna kitu kimoja nimeona kama Hassan amepesa pesa, ni kwamba sisi kama waandishi, cha kwanza tunatakiwa tuache ushabiki. Yaani kwamba tunapokwenda kwenye kazi, hilo tatizo lipo.
Mmegundua tatizo lenu.
Tunapokwenda kwenye kazi
Waombeni radhi watazamaji na wasomaji.
pale kwenye mapungufu ambayo tunayaona wazi hapo, tunapaswa kuandika, tunapaswa kunyanyua kalamu zetu na kuandika kwa lengo moja, kwamba inawezekana wakati unaandika lile ukaumiza moyo wako, lakini pale pale unasaidia maendeleo ya soka Tanzania. Niseme kwa mfano, hii ya vipolo vya ligi, timu inakuwa mpaka mechi 11. Niliwahi kuongea na aliwahi kuwa rais wa TFF kabla huyu ambaye tunaye Karia. Alisema kwamba tusifananishe ligi za wenzetu za nje, mfano Uingereza, na sisi hapa tukataka twende sawa kama ambavyo wanafanya. Kwa mfano, tusitake kwamba Manchester United amecheza mechi mbili pungufu ya kinara Manchester City au mechi tatu. Sisi hatuwezi kwa sababu gani? Hatuwezi kwa sababu ya mfumo wa nchi yetu ulivyo. Kwa maana kwamba ligi inapangwa, Simba atoke hapa akacheze Bukoba mechi, then arudi Morogoro acheze, alafu ana mechi ya kimataifa. Ile ikawa inamkanganya. Lakini pamoja na hayo bado tuna nafasi. Tuna nafasi kivipi? Ligi yetu tunayoipanga, bodi ya ligi inavyopanga ratiba, naamini kabisa kwamba inaendana au inaangalia ratiba za mashirikisho makubwa, mfano CAF na FIFA.
Hivi karibuni mtendaji mkuu wa bodi ya ligi alisema kwamba viporo vimeongezeka sana kwa msimu huu kwa sababu CAF walibadilisha ratiba katikati, kwa hiyo ikawachanganya. Sasa ligi imekwisha. Hatutegemei kuona kwamba kwa msimu ujao hali ambayo imetokea kipindi hichi ikajitokeza tena. Kwa hiyo hapa tunapaswa sisi waandishi kama waandishi kujaribu kunyanyua kalamu zetu, kuwaeleza wahusika na kuangalia namna bora, kushauri pia. Wanasoma magazeti, sio kama wasomi. Wanasoma magazeti, wanaangalia, tunapoongea hapa wanatuangalia. Kwa hiyo tutumie kalamu zetu kwa kujaribu kuwakumbusha kwamba tunavyopanga hivi basi tuangalie pia. Na hata katika klabu zetu hizi, hata kama tuna mapenzi, wanapokuja kukosea lazima tuwaambie, lazima tuandike tuwaambie. Huku sio tunakomoa, tunanyanyua timu zetu.
Shida ni kwamba shida ni moja. Wewe mwandishi kwenye hizi klabu, wewe mwandishi ambaye tunajua una mapenzi na timu fulani, ukiwaandika vibaya kwenye hiyo timu, kwanza wanakujadili afu wanakuita. Umeshaanza kuwa sio mwenzetu wewe.
Sasa ndicho hicho ambacho unasikia?
Wanaanza kukupatia tulikuona na Kamwaga juzi wewe.
Philip, wanatoa siri leo, umeona?
Ndicho hicho ambacho tunatakiwa tukiondoe. Yaani ndicho hicho ambacho tukiondoe.
Sawa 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 sawa.
Leo mnatoa siri. Ezekiel.
Yes.
Ezekiel, taratibu lakini Ezekiel.
Yes, nilikuwa nasema yes, taratibu kidogo. Hapa ndo inapokuja swala la kitu kinaitwa TASWA, Chama cha Waandishi wa Habari za Michezo Tanzania.
Za michezo.
Wakati kama huu walikuwa TASWA wanatakiwa kuandaa kitu kama kongamano au mkutano. Wanakutana waandishi wa habari za michezo wa nchi.
Wa nchi.
Wana discuss changamoto za mwaka huu. Wapo walikosea, wapo walipatia. Huko tunakokwenda kuna na mwaka huu kuna faida ya Tanzania kushiriki kwenye AFCON ambao ni uzoefu wa tofauti kabisa kwenye miaka 40 iliyopita tuje kushiriki mashindano. Kwa kuna mambo ya kujifunza.
Kizazi hiki chote hiki.
Yes. Kwa mfano yalifanyika hapa mashindano. Kuna kitu bahati mbaya sikuwahi kuja kwenye kipindi. Yalifanyika mashindano hapa
Ya vijana.
Yapi AFCON hao?
ya vijana. Tuna waandishi wa habari wa michezo Tanzania ambao wanaongea Kiarabu, ambao wanaongea Kifaransa, ambao wanaongea Kihispania au Kireno. Maana ndio lugha kubwa za kimichezo.
Kireno.
Sasa wamekuja hapa kwa mfano watu bila translation.
Angola.
Yes, unaongea na mtu wa Angola. Vyombo vyetu vya habari namna hii kwenye lugha kwamba huyu mtu bwana sawa sio mwandishi au mwandishi anajua lugha tumtrain. Ikitokea dharura mtu amekuja hapa ambaye kuongea naye lazima ujue Kifaransa, hakuna translator, unafanyaje? Lakini utakuta TASWA ipo. Lakini vitu kama havifanyiki kwa sababu unaweza ukamchukua mtu wa nje ambaye sio mwandishi wa habari kama Jabiri akaenda kwenye TASWA akatoa maoni ya wasomaji wa magazeti ya Tanzania, wanaonaje magazeti, mnakosea wapi? And then TASWA sio jamani, mwaka 2019 2020 mwelekeo wetu ni huu. Kama kuna special training zinahitajika, mnaweza mkaomba msaada. Mambo kama ya lugha, miezi mitatu miezi sita, mnaweza mkaamua kabisa mwaka huu TASWA itachukua waandishi wa habari wanne. Last time kaenda India, sasa hivi ukiongea naye Kihindi kinasogea sogea. India watu bilioni 1 wanaongea Kihindi, sio? Inaweza kaja timu ya India hapa. Wao wanasema hivi, miezi mitatu minne waandishi wa habari wa Tanzania TASWA itagharamia waandishi wa habari wanne. Mmoja atafundishwa Kifaransa, mmoja Kiingereza, labda Kihispania, Kiarabu.
Kiarabu na Kireno
Mkienda kule, mwandishi wa habari wa Tanzania ambaye ana beji anaweza akaingia kambi ya Algeria, anaweza akaingia kambi ya wapi, akafanya, lakini haya ni mambo ambayo atajifunza kwenye yale mashindano. Kwa hiyo shida kubwa ambayo pia Tanzania ipo ni kwamba tuna chama cha habari za michezo ambacho kwa kweli sijui kimekufa au kipo
ambacho kimekufa.
Hivi mwenyekiti nani?
kwenye hibernation, maana kuna kitu hibernation, eh? Kwa hiyo hili pia ni tatizo kwa sababu hiki ndio ilikuwa taasisi ya kuweka maelekezo vizuri kwa waandishi ili mwakani mmoja akikosea mnasema hili bwana tulikataa mwaka jana.
Mwenyekiti TASWA nani?
Hii unajua kitu kama hiko.
Haya, mwenyekiti Pinto atakuwa amesikia hiyo.
Pinto, Juma Pinto.
Pinto na Mgosi
Katibu Mkosi.
Yes.
nani, Amiri Mwando eh?
Mwando.
Lakini mbona kama hawafanyi kama chama chao kile? Mbona hawafanyi uchaguzi?
Hiyo mada ni ngumu kwa sababu mimi nashukuru sio mwanachama wa TASWA, lakini kwa
Hata mimi sio mwanachama.
Na leo angekuwepo mwana ungegombana anaposema hivyo.
Lakini kwenye hii
Make
Mwana anatusikia.
mimi pia sio mwanachama TASWA, lakini nafuatilia nini ambacho kinaendelea.
Hata mimi.
Kipo hapa nafikiri
Unafuatilia?
Chama
nafikiri waziri alishaita, kuna ile TASWA kama imejigawa kidogo, kuna kundi fulani na kundi fulani.
imemeguka.
Hapa katikati nafikiri waziri alikutana nao tayari, maadhimio yameshafanyika ya kurekebisha katiba na kuna kitu kinaendelea.
Basi kumbe ndo maana.
tatizo kubwa sana.
Kwa hiyo
Ndo maana.
Wiki iliyopita kwa wanaosoma Daily Mail ya Uingereza kuna mwandishi anaitwa Jeff Powell yuko pale, ameanza kuandika habari tangu miaka 60, 70.
yes.
Anasimulia tukio mwaka 77 Liverpool inakwenda kwenye fainali yake ya kwanza ya Ulaya, Champions League. Kocha wa Liverpool alikuwa amejiuzuru, alikuwa anaitwa Bill Shankly. Kwa hiyo kocha akapewa mtu mwingine Bob Paisley, ndo alikuwa baada ya Shankly. Huyu Jeff Poyle anaongea na simu na Shankly, anamwambia kwenye mechi utaenda? Jamaa akasema sina mwaliko wa Liverpool. Jamaa akasema Bill Shankly, una Liverpool hajakupa mwaliko? Akasema sikiliza, nakulipia mimi. Umeona? Mimi nitakulipia nauli ya kwenda, nitawaambia Daily Mail wakutafutie tiketi ya kuingilia uwanjani na utakaa sehemu wanaokaa waandishi wa habari. Siku mbili kabla Liverpool wakapata taarifa kwenye njia zao kwamba Daily Mail wamemlipia Bill Shankly. Kwa sababu Shankly, bwana tunakuomba chana na Daily Mail utasafiri na timu, kasema nyie hamkujua, hawa waandishi wa habari ndio walijua thamani yangu. Yule bwana akaenda kufika kwenye hoteli, natoa mfano na kwa sababu nilisikia raha nikasema sasa huyu ndo mwandishi. Akaenda hotelini na jamaa. Kufika hotelini Shankly akamwambia jamaa vima vitu tofauti. Shankly akamwambia mimi nikisafirigi huwa silali na peke yangu, lazima ni share na mtu. Kwa hiyo tushare chumba kimoja. Jamaa akasema hamna shida, kwanza unanipunguzia gharama. Jamaa akalipa hoteli nzuri kabisa, mashindano yalifanyikia Rome, Italy. Sehemu nzuri, wakakaa usiku, wakakaa siku tatu na Shankly, wanakunywa chai, wanaenda lunch, wanazungumza. Kwa hiyo jamaa ameandika story ya Shankly kwa sababu ameshare naye chumba kama siku tatu. Lakini yule mwandishi alikuwa na uwezo wa kujua wewe hujakwenda na kulipia mimi kwa sababu wewe tukikutana sehemu fulani tutafanya hii kazi. Jeff Poyle kashapewa tuzo na chama chake cha waandishi wa habari za Uingereza kama mwandishi ambaye kafanya kazi nzuri sana kwenye miaka 40 iliyopita. Hapa Tanzania leo ukiuliza mwandishi bora wa michezo mwaka huu Tanzania nani na kwa habari ipi? Hakuna. Mwandishi upi wa football, mwandishi upi wa hockey, na sponsors wapo. Tatizo ni kwamba kuna kipindi
Chama kiliingiliwa.
Kwa sababu inauma, kwa sababu ni watu ambao tunajuana, ni marafiki, ni nini, lakini kuna wakati watu hawakujua power ya hiki chama. Waliokianzisha wakina Kaduguda, wakina Rweikiza walikuwa na vision kubwa sana hiki chama. Ilifikia wakati mpaka chama cha waandishi wa habari za michezo wa Afrika nzima wataka kuwa na headquarter hapa. Yaani hapa ndio kuna watendaji hapa ofisi ya Tanzania, kwa sababu watu wetu wa TASWA wa mwanzoni walikuwa active sana. Sasa hivi inakuwaje
Kwa hiyo ina maana mtu akishuka saizi akiuliza, yani kama wale wageni wa AFCON walivyokuwa wakiuliza chama chenu cha waandishi wa habari wa michezo, inawezekana mlikuwa mnampeleka wapi? Kule BMT kule.
Kwa lazima kwa kweli.
Msicheke sasa, nyinyi ndio waandishi wa habari za michezo, Hasani, Faustini, Kinga mkono.
lazima Tuhakikishe namna ya kuhakikisha TASWA inafanya kazi yake
na inarudi kwenye eneo lake.
Hapa ukiangalia asilimia kubwa sio wanachama.
Mimi mwanachama.
Wewe mwanachama?
Tena mwanachama hai.
Mwani Nyangasa mjumbe kabisa ambaye leo Ezekiel anamshughulikia.
Mimi ningefurahi kuwa na TASWA imara. Ningefurahi sana. Na mimi ukiongea na mimi ukiniuliza, yani kama waandishi wa habari wanataka wanaweza katikati hapa nikaona vinatolewa vigezo hiki na hiki, sio vitu vibaya, lakini waandishi wa habari wakijua wanachokitaka lazima watatafuta watu. Haya mambo ya kuandika project na nini, mnaweza mkaajiri mtu kaandikia project, akaandikia proposal. Watu wa kufadhili michezo wapo. Hakuna mtu ambaye hataki kujihusisha na mchezo ambao watu wanakaa uwanja wa Taifa 50,000 wanajaa kila kitu, kila mtu anataka hii, lakini lazima apeleke hela sehemu ambako anaona ni sehemu kweli.
Ya, ni kweli.
Yes.
Kuna timu ya taifa kabla ya huko, lakini Kamwaga ni kama kausajili hivi sijui.
Ndio nimekuja na gazeti. Nimekuja na gazeti la leo.
Inawezekana watu wakamfuatilia huko kwenye mwana
Ili hapa Simba yatenga bilioni 2 za usajili. Maana
hiyo si ya Simba. Si ana makala huyu.
Ana makala kwenye Mwanaspoti. Kwenye Mwanaspoti ana makala.
Labda ungesoma kichwa cha habari tukiangalie yeye alikuwa na maana gani hapa hapa kabla haja.
Alikuwa na makala, ana makala yake.
Timu inaondoka, timu ya taifa inaondoka tarehe 7. Nimesikia jana sijui katibu, sijui juzi Tarehe 7 mwezi wa 6.
Kule kule.
Ezekiel ameandika kwenye ukurasa 14.
Mambo ya timu ya taifa.
Anasema mbona
hata nikusaidie ili jingine nataka kuteleza huko.
Ameandika kwenye ukurasa wa 14 katika gazeti la Mwanaspoti La leo.
la leo.
Anasema ndio hivyo, usishtuke. Unaweza kupigwa 8-2 ila kawaida matokeo ni 1-0 tu. Sasa sio
hiyo, sasa si ndio timu ya taifa.
Timu ya taifa, yani lengo kwanza niseme kwamba nimepata column Mwanaspoti kila Jumamosi.
Hongera sana.
Yes, itakuwa natoka ni Daiwaka kama Daiwaka ya Azam. Kwa hiyo haina na nini. Lakini ukiangalia moja bila, nilichokuwa nakisema ni kwamba kuna tafiti zimefanyika na zinaonesha kabisa kwamba katika mchezo wa mpira wa miguu Matokeo ambayo yamejitokeza sana kwenye historia ya mchezo ni 1-0. Ndio matokeo ya kawaida kabisa. Kwa hiyo nikasema yes, tukienda kwenye AFCON Yes, kwa hiyo 1-0.
lakini na hiyo engo nzuri. Waandishi hatukufikiria.
Ipi?
Yaani magoli yote 1-0.
Yaani 1-0 ndio matokeo ya kawaida kwenye mchezo wa mpira. Kwa hiyo nikasema kwenye AFCON lazima timu yetu ya taifa tujue, kwa mfano penalti mpigaji atakuwa nani. Kwa hiyo argument yangu ilikuwa penalti ni
zawadi,
ni kama zawadi, lakini kitu ambacho kwa sababu inawezekana nafasi ya kufunga ndio hiyo hiyo moja.
Ndio hiyo hiyo moja.
Kwa hiyo hamwezi mkasema tunampa mtu fulani. Kwa hiyo nikatoa mifano ya sehemu mbalimbali, upigaji penalti ulivyo, mpigaji anakuaje na kila kitu. Kwa hiyo hiyo timu lazima ikubaliane kabla hajafika Misri. Kwa sababu inawezekana tukafunga goli moja tu kwenye mashindano. Sasa isifikie goli moja kila moja kataka ujiko. Lazima timu ikubaliane kwamba mpiga penalti ni huyu.
penalti
Na nimeelezea hizi confusion kwa mfano yes, timu ya taifa labda Simba, kwa nini penalti apige Boko, apige Nyoni, apige Samatta, apige nani, lazima wakubaliane. Kwa hiyo nimeweka na structure ambazo unaweza ukafanya mkakubaliana kwamba ikitokea penalti anapiga mtu fulani na kusiwe kuna mgogoro aina yote.
Ulikumbuka kwamba kuna kipindi Tanzania timu ya taifa na Simba mpiga penalti alikuwa Hussein Marsha peke yake.
Yes.
Umeweka hiyo.
Yes, yes. Na unajua penalti
ndio ilivyokuwa, kwa sababu unajua kuna kipindi ikitokea penalti timu ya taifa wala hujiulizi. Ikitokea penalti Simba wala huulizi atakwenda kupiga nani. Hussein Amani anakwenda kupiga pale na hakosi, hakukosi. Na akikosa kwa tunajua ni bahati mbaya.
Lakini pia kwenye sijapata bahati ya kusoma yote,
hii makala
kwanza.
Lakini kwenye headline inatupambanua mambo mengi sana. Kwamba licha ya 5-0, 6-0, lakini kuna 1-0.
8-2,
Wakati nakuja hapa nilipitia kusoma vichwa vya habari kwenye meza fulani ya magazeti. Nikakuta watu wanabishana, shabiki wetu wa kawaida tu. Kwamba nani alimtoa Vita katika hatua ya makundi asiende robo finali. Kuna mmoja akajipambanua Simba ilimtoa AS Vita. Mwingine akasema hakuna, yeye alikufunga kule 5-0, wewe umefunga huku 2-1. Si unapata point yangu? Ni kwamba kuna kipindi inafika kinachojali ni matokeo.
Sio magoli mmefunga
sio magoli. Itafika sehemu itajali matokeo. Ukiangalia kwamba kama ilikuwa mtoano, tukirudi nyuma, kama ilikuwa ni mtoano, Simba alikuwa ameshatoka muda mrefu. Lakini kwa sababu ni 1-0. Yaani tuache hiyo 2-1 ambayo pata pale. Bado unakuja pale 1-1 bila. Kwamba utanifunga goli 8-0, 5-0, lakini pengine mimi naweza kafunga goli 1-0 nikakuondoa kwenye mashindano. Yaani nikisoma kwa hiyo kichwa cha habari kabla sijaangalia makala nzima.
Kwa mfano sitaki kuingia katika mjadala mkubwa sana hii ilivyotokea juzi ya Kagera. Inawezekana ikawa labda ni kwa namna hiyo ya kufutwa kwa goli 1-0 ambayo ilishusha kabisa Kagera, ama kurudishia goli moja ambayo ndio takwimu ipo na kusurvive kwa Kagera kuingia katika playoff. Sitaki kuingia katika mjadala huo, twende kwenye nani Mjadala huo.
Ndio. Labda tu Filipo, kwenye penalty.
Kwenye penalty.
Vitu viwili ambazo niliona wakati nafanya research hiyo makala niliona kuna mpiga penalty wa Liverpool anaitwa James Milner.
Katika makala yako.
Milner anasema akienda kulala usiku kama mechi kesho anakuwa ameshaamua mpira ataupeleka kushoto au kulia. Kwa hiyo akifika uwanjani pale hata kipa sijui yake wapi angalie hiyo. Anasema leo napiga chini kulia. Siku moja kabla ya mechi. Pierre-Emerick Aubameyang alikosa penalty, Aubameyang wa Arsenal. Anasema ile penalty alikosa ilikuwa na Manchester nadhani. Akasema kosa alilofanya alimwangalia kipa. Yeye akiwa anapiga penalty huwa anaangalia mpira. Sasa siku hiyo akafanya kosa akamwangalia kipa. Kwa hiyo kuna mtu anaangalia angalia chini nini ni cheki ni kitu. Yeye focus yake iko kipa angalii. Kwa hiyo maana yake hoja hapa ni kwamba penalty ni specialization. Yaani sio kila mtu anaweza kupiga penalty.
Kwa hiyo tutegemee kuna makala inaendelea.
Hiyo ndio imeshaingia Mwanaspoti kwa utaratibu hiyo. Kila Andrew.
Yaani inaingia page 2.
Uzuri wa Mwanaspoti na Azam ni kimoja tu.
Honorarium.
Hapa honorarium ya uhakika haisumbui.
Kwa hiyo itaendelea kwa maana kwamba hii ya kusaidia timu ya taifa ama kuna unakuja
kila Jumamosi No, mada zinabadilika, mada zinabadilika. Hiyo tu imekuja kwa sababu ya kwanza, wakati wenyewe ndo huu, watu wanakaribia kuondoka na kila kitu, lakini kila muda unavyozidi kwenda, kuna siku utaona habari za golf, utaona basketball, inategemea na mada ambayo itakuwa kubwa wakati huo.
Okay, tunaingia katika timu ya taifa.
Ngoja kabla tunani.
Ndio tuko hapo.
Wewe kuna kitu umeanzisha unataka kukimbia na hao waandishi wote wanataka kukichangia.
Na nafikiri lazima tuliweke sawa pia la hii confusion. Kwanza kwenye ligi kuu hizo Kushuka daraja.
kushuka daraja.
Kwanza tujue timu ngapi zinashuka daraja. Ujue mpaka sasa hivi ni timu mbili ndio zimeshuka daraja. Maana yake tunapandisha, zikipanda hizi mbili kwenye playoff ambazo ni mpya, maana yake zitakuwa zimepanda timu 4, si ndio?
Ndio.
Na zimeshuka 4.
4.
Kwa kanuni zinasemaje? Nadhani pia hatujaifafanua sana kama ili waandishi. Na niwapongeze Mwanaspoti na Azam kwa kazi nzuri ambayo walifanya siku ile ya baada tu ya mechi, kwa sababu Mwanaspoti nadhani kwenye mtandao mliweka ile.
Tuliweka yani.
Na Azam wao kila kitu kilikuwa kiko pale kinajionyesha. Lakini baadaye maneno ya watendaji wetu wa mpira yakaanza kutuvuruga. Umeelewa? Kwa Azam walikuwa na takwimu sahihi, Mwanaspoti walikuwa na takwimu sahihi.
Sasa huko tushasaisha. Huko tushasaisha.
Ila bodi ya ligi
Sababu walipaswa kuomba radhi na kuomba radhi wa Tanzania kwa sababu nyinyi
walipaswa kuomba radhi.
Walizungumza kesho yake.
mlibadilisha, Azam mlibadilisha, mlilazimika kutuma press kuomba msamaha kwamba mmekosea kwa nyinyi mlikuwa sahihi.
Nyinyi mlibadilisha msimamo ujue. Mlikuwa sahihi. Umeona?
Sisi wote partner.
Unajua mimi sikulala mpaka saa 8 usiku.
Sawa.
Nikawa nafanya zile hesabu za magazi juto, nikaja aljebra, nikamaliza nikaenda kwenye Newton nini, zote nafanya hesabu kwamba sasa hapa nalala, nani kashuka daraja, nani kabaki.
Sasa
Alichanganya paka kwenye, unajua paka kwenye gazeti sisi tulivyoandika, tulibidi tuandike kwa mujibu wa msemaji wa TFF kwamba Kagera ndio imeshuka. Kwa sababu sisi wenyewe tulikuwa kwenye msimamo wetu tulikuwa hatuamini, ndio wetu kwa mujibu, kwa sababu tulivyompigia simu na wale, kwa sababu mwisho wanamiliki wao mpira,
haina tatizo.
Lakini mimi naomba nikuulizeni nyinyi waandishi wa habari.
lazima muulize.
Mimi naomba nikuulizeni nyinyi waandishi wa habari, labda mliweke vizuri kwa watazamaji. Mimi baada ya TFF, baada ya nyinyi vyombo vya habari kuja na kuanza kusema hizi takwimu haziko sawa. Sawa. Nilikuwa nataka kuulizeni sasa. Ukiachana na hao ambao wanaonyesha ambao wanaona na Sky Sports huwaga wanatutoleaga msimamo baada ya matokeo, wanatoa msimamo.
Ndio. Ndio.
Hivyo bodi ya ligi nao huwaga wanatoa msimamo wao official?
Hapana.
Au hawana hata page yoyote ya sasa Ezekiel mbona unasikitika?
Lazima wanayo. Lazima wanayo.
Page wanayo. Page yao yani ya kusema kwamba baada ya mechi.
Lazima. Sio kwa mfano kwamba kama
Kwa sababu mimi naona kwenye magrupu mengi haya ya michezo ambayo tupo na nyinyi labda ni waandishi mpo. Yaani unakutaga hata nani huwaga namuomba nani Clifford akitumaga matokeo. Clifford huwaga anatuma matokeo ya mechi. Siku hiyo jioni huwaga anamwambia Clifford, hebu weka na msimamo leo. Kiukweli mara nyingi inakuwaga tabu kidogo.
Mwanzoni kulikuwa na utaratibu wa TFF kutoa msimamo wa ligi.
Msimamo wa ligi.
Kwa mfano, sisi ambao tulikuwa tunahudhuria uwanjani, hata ukipewa mwanzoni, sasa nazungumzia, hata ukipewa yani
Mwanzoni lini? Mwaka jana?
Mwanzo
kabla ya uongozi huu, ulikuwa ukipewa lineup ile ya timu inacheza uwanjani, ukigeuza huku nyuma kuna msimamo wa ligi.
Okay.
Karatasi ile moja kuna msimamo wa ligi. Sasa sijui kwa kipindi hiki cha hivi karibuni, lakini ukiniambia kwamba bodi ya ligi hawana msimamo, wanakuwa waandae, hapana, wanaandaa.
hapana, bodi ya ligi wana ngoja.
Unajua mimi ninachotaka kusema ni nini?
Bodi
Kweli tunalaumu bodi ya ligi.
wana msimamo.
Lakini mimi nilichokuwa nasema vile vile hata Kagera na wao walikuwa wanapaswa kwenye uzembe huo.
Kagera walisimama. Kagera walisimama. Meki baada ya mechi akasema baada ya tumetoa sare, sasa hivi tunajiandaa kwa playoff. Ile video yake sisi, mimi ni mwandishi wetu wa Mwanza alituma na sisi tulikuwa nayo tukaipandisha hivi.
Kwa hiyo ina maana kumbe wao information zao ziko sahihi.
Wao walikuwa
Zilikuwa sahihi.
Sasa ina maana kama information zao za ndani ziko sahihi, nani Philip?
Labda tufanye hivi, tufanye hivi.
Ina maana kama bodi ya ligi walikuwa wanatoa kila siku msimamo, ina maana Kagera ongewasaisha wale.
sasa ngoja nikwambie Jabiri, stendi wenyewe tuliongea na viongozi wa stendi siku ile ile, wakasema mbona sisi tunajua tumeshuka, lakini kama tumepanda basi ngoja tujipange upya. Lakini wao taarifa zao takwimu wanajua kwa sababu matokeo walikuwa wanasema wanajua wameshuka.
Jamani,
Bwana.
Tuendelee mbele.
huu mjadala usije ukaenda mbali. Hivi hivi tuishie hapa hapa kwamba tumeshapata kwamba Kagera wamebaki, stendi imeshuka.
Tuendelee. Wamebaki.
Kwa hiyo tunashukuru sana kwa weekend hii, tukutane wiki ijayo. Timu itakuwa inaanza kuondoka Timu ya taifa.
Timu ya taifa.
Nafikiri unaenda
Mimi nitaenda.
Unaenda Egypt?
Misri?
Hongera sana.
Hapana, mimi nitakuwa.
Asante sana.
Sawa. Hassan?
Mimi nipo.
Fau?
Nipo.
Lastek? Lastek ametoka India juzi. Jamani, nashukuru leo kuna finali FA kati ya Azam na Lipuli.
FA Cup.
Msikose kufuatilia mechi hiyo kesho, uwanja wa Ilulu.
Uwanja wa Ilulu eh? Lindi.
Mzuri, mzuri, tutauangalia mzuri. Nyasi kama hapa.
Mimi sina hiyo.
Alafu kesho kuna Sama Kiba mchezo wa hisani. Alafu kuna playoff zitachezwa. Kwa sasa tuna mengi wiki ijayo. Mwani, najua uko uliko umetufuatilia.
Atakuwa akachukizwa na Taswa. Maana yake anagombanaga sana na Ezekiel.
Taswa inabidi sasa tuibebe, Taswa tuibebe. Bye bye.
Kwa hiyo TASWA haijapeleka mwandishi yote Egypt.
Ah, we
Tutajua baadaye labda.
Eh?
Pengine baadaye wanaweza wakatoa tamko.
Haina. Jamani, shukran, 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 ndio tumemaliza.